Ni ajali ambayo iligonga vichwa vya habari Jumapili jioni. Hadi kufikia sasa zaidi ya watu 33 wamethibitishwa kufariki baada ya basi ya kampuni ya Modern Coast kutumbukia katika mto Nithi. Familia za waathirika zikisalia na majonzi sihaba kwa kuwapoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Mkewe dereva wa basi hiyo mara ya mwisho kuzungumza na mumewe ilikuwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita.
Tulizungumza na bwanangu ikiwa siku ya Friday masaa ya jioni, akaongea na mtoto wake. Nilikuwa kwa mkutano shuleni, akaongea na mtoto wake
Kwa upande wake Beatrice alitaja kuwa wiki 3 zilizopita mumewe Paul alitaja kuwa basi ambalo analoliendesha lina tatizo la breki kila mara.
Bwanangu kama wiki 2 hivi, wiki 3 alikuwa analia hiyo gari anaendesha ni mbovu. Akifika tu ananiambia, "Mama Masi, gari ni mbovu, Mama Masi, gari ni mbovu." Akifika tu hata harali, anaondoka anaenda gereji na hiyo gari. Anasema gari breki inafeli, breki inafeli, mpaka sasa kufa kwake sasa.
Kulingana na Beatrice, alipokea simu kutoka kwa marafiki kumwarifu kuwa kuna ajali ambalo limetokea upande wa Meru na wanafununu kuwa mumewe alikuwa dereva wa basi hiyo. Hata hivyo, alifuatilia katika afisi za kampuni hiyo ya Modern Coast alipoarifiwa kuwa mumewe aliaga dunia hapo jana.
Sasa ndio usiku nikapigiwa simu na watu nikaambiwa kuna gari imeanguka Meru na inasemekana ilikuwa na mzee Simba. Ni kweli? Nikamwambia sijui sababu sijasikia. Ndio sasa saa 3 ikakuja news sasa, ndio nikaona news sasa na nikaona hiyo gari. Ndio nikasema nije huku kwao nidhibitishe kweli kama hiyo basi ilikuwa na bwanangu. Ndio sasa kufika hapa kwa gate wakatuthibitishia Simba ndiye alikuwa na gari na alituacha jana.
Baadhi ya familia ya walioathiriwa wakifika katika makafani hospitali iliyo karibu na pahala pa ajali ili kuthibitisha miili ya wapendwa wao.
Sisi kama waathiriwa, kwa sababu mimi nimempoteza kazini yangu hapa na kuna wengine wengi marafiki hapo, majirani wako wengi ambao kwamba tumepoteza hapo katika hiyo accident ya jana.
My brother alipata accident kwa hii basi ilianguka. Hata sasa ina shida vyenye tutampeleka kwetu Nyeri. Kuna shida, alikuwa ni mtu mdogo anajitafutia kazi. Hata mimi nimeshangaza na hiyo dasa venye nimeenda kona kona sharp. Tunaweza sisi serikali isaidie wenye wameathirika na pesa za mazishi mabali na familia.
Hapa nimepoteza my first cousin. Anaitwa Kenneth Monda Kirimi. Anafanya kazi Mombasa. Nafikiri jana tuliongea naye kitu kama saa 10 before aende.
Kwa familia yetu tumeathiriwa na hilo janga la ajali ambayo ilipatikana jana, na ni jambo la kuhuzunisha kuwa tumepoteza mama yetu ambaye alikuwa anatoka nyumbani kwenda kutembelea ndugu yangu Mombasa.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hiyo wameitaka serikali kuongeza barabara hiyo kwa upana au kujengwa kwa barabara bora haswa katika eneo hilo ambalo wametaja ni eneo hatari sana.
Viongozi wetu wamelala sana. Tuwekewe flyover kutoka kule juu ipite huku juu, hata kwa bahati mbaya gari kikata breki inaenda ikipita na inafaulu. Tafadhali kama viongozi wa Tharaka Nithi tungewaomba sana mtuwekee flyover hapa, tusiendelee kupoteza maisha ya watu ambao hawana hatia.
Tungeuliza watufanyie kitu kama tutengenezewe bypass. Ingetusaidia kama sisi watu wa Tharaka Nithi County ama wale wamepita kutoka pande ile ingine kwenda Nairobi na kutoka Nairobi kwenda pande ya Isiolo. Ingetusaidia sana.
Polisi wanadai kuwa wanaendelea na zoezi la kuopoa miili huku watu watano wakiwa hawajulikani waliko. Haya yanajiri huku mamlaka ya NTSA ikisitisha huduma ya kampuni hiyo ya basi ya Modern Coast. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.